Mtazamaji wa Erasmi TV, ikiwa katika siku nyingine, jina langu naitwa Zulu, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea dondoo mbalimbali za kimichezo, hususan Tanzania bara, hata Ulaya. Basi nakusihi tu mtazamaji uendelee kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kwa kuanza na ligi kuu Tanzania bara ambapo mara tu timu ya Mashujaa baada ya kuahidiwa donge nono kupitia mchezo wa Mashujaa wakiwa na Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam ambao umechezeka pale katika dimba la Lake Tanganyika, ambapo vijana hawa kutoka magharibi mwa Tanzania ahadi yao imewakosa, kwani Young Africans amemburuza magoli 5 Mashujaa pale pale kwao katika dimba la Lake Tanganyika, ambapo goli la kwanza lilifungwa na huyu Duke Abuya, kijana kutoka Harambee Stars, jirani huyu kutoka Kenya, alifunga kunako dakika 32, lakini akaja Prince Mpumelelo Dube amekuja kufunga dakika ya 48, ilikuwa Khalid Aucho, lakini mwamba kutoka Uganda amefunga goli kunako dakika ya 54, lakini super sub ambapo ilikuwa imeonekana na kuja kufanya mawonders, kuja kufanya vitu vizuri ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, ambapo dakika 73 akaiandikia timu ya wananchi goli la 4, lakini dakika ya 82 Chama Clatous huyo huyo akaja akafunga goli la 5. Yaani kiujumla Mashujaa kutokana licha ya kuahidiwa ahadi kubwa wamepata mkono pale pale nyumbani kwao Lake Tanganyika. Siku za nyuma mtazamaji, zilizuka kwamba Clatous Chota Chama amefuta picha nyingi sana akiwa amevaa jezi ya Young Africans, hususan kwenye akaunti yake ya Instagram, page yake ya Instagram, alikuwa amefuta picha zake akiwa amevaa uzi wa Young Africans, lakini Chama huyo huyo leo amekuja amefanya maajabu, licha ya watu kumzonga, licha ya watu kufanya vitu vingi, licha ya watu kuongea, lakini Clatous Chama amekuja kupiga magoli mawili ambapo goli la 4 na goli la 5 dhidi ya mechi hii kutoka magharibi mwa Tanzania. Kupitia mechi ya mchezo nyingine ambayo ilikuwa imechezeka na ni Black Stars sambamba na Pamba Jiji ambayo imeisha ni 0-0 katika uwanjani, ambapo Black Stars alikuwa ni mwenyeji wa mechi hiyo, wametoa sare. Mechi ilikuwa ni ngumu, mechi ilikuwa na kibabe, lakini wametoa sare ya 2-2. Yes. Tukiachana na stori za Black Stars dhidi ya Pamba Jiji, watoto wa mjini Mwanza, tunakuja na stori ambapo kamati mara tu baada ya Seif Abdallah Karia, kijana wa Zanzibar, kumchezea Mzanzibari mwenzake lafu kubwa sana ambapo ilikuwa inahatarisha maisha ya mchezaji mwenzake. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Februari 21 mwaka 2025 imemfungia michezo mitatu mchezaji Seif Karie wa Mashujaa na kutocheza faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa Azam FC Faisal Salum. Karie alimkanyaga Faisal wakati akiwa chini baada ya kumkanyaga rafu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41.5 ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mtazamaji, hamna kitu kizuri kama usalama. Usalama ni kitu kizuri sana katika maisha ya mwanadamu. Usalama ni kitu ambacho ni chema hususan katika maisha yetu ya wanadamu. Tukitoka ligi kuu ya Tanzania bara tunakuja kuangazia ligi za huko Ulaya ambapo Real Madrid wamemfunga Girona FC magoli mabao 2. Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tough kabisa. Goli lilifungwa na Luka Modric, mkongwe huyu kutoka nchini Croatia, alifunga dakika ya 41. Lakini Goli la pili lilifungwa na Vinicius Junior, Vini Jr, mwamba kutoka Amerika Kusini, Brazil, Brazilian boy ambaye alifunga dakika ya 83. Vijana hawa waliamua kuiheshimisha Real Madrid dhidi ya Girona kwa mabao haya mawili na kuchukua pointi 3 kibindoni. Lakini mchezo wa Uingereza nikiachana La Liga ya Santander, nimekuja na EPL, mchezo ambao ligi kuu ya Uingereza ambapo Manchester City amepigwa kipigo cha magoli mawili pale pale nyumbani kwake dhidi ya Liverpool jogoo hawa, ambapo goli la kwanza lilikuwa limefungwa na Mohamed Salah, mwamba huyo kutoka Afrika kaskazini mwa Afrika, Egypt yani Misri, ambao lilifungwa na la pili lilifungwa na Szoboszlai ambayo ilikuwa ni dakika ya 37 ya mechi ndio ilikuwa imeisha hivyo. Lakini mtazamaji, kama ilivyokuwa ada, Manchester City inapitia katika wakati mgumu sana chini ya kocha mkuu Pep Guardiola Mspaniola huyu. Imekuwa na takwimu zake ni mbaya sana hususan kwa siku hizi za jirani ambapo tumeona imetolewa UEFA Champions League juzi tu dhidi ya Real Madrid kutoka pale nchini Spain. Walikuwa wametolewa the aggregate 6 kwa 2. Kwa hii inadhihirisha kwamba klabu ya Manchester City imekuwa na katika hali mbaya kabisa. Lakini tukitoka ligi ya hapo Uingereza EPL, tunakuja kuangazia katika ligi ya Italy ambapo mara tu ilikuwa ni Jumatano iliyopita ambapo Ademola Lookman alikosa penati dhidi ya mchezo wao na Club Brugge kutoka nchini Ubelgiji katika mashindano ya UEFA Champions League. Baada ya kukosa hiyo penati ilisababisha kwamba Atalanta waishie hapo katika hatua hiyo. Mara tu baada ya kukosa hiyo penati kupitia kocha wake Gasperini, kocha mkuu wa Ufaransa, kocha mkuu wa Atalanta, baada ya kuhojiwa katika vyombo vya habari kwamba unahisi kwamba kwa nini huyu Ademola Lookman amekosa penati, akajibu kwamba sio kwake, yani hakushangaa kuona Ademola Lookman ambaye anakosa hiyo penati, kwa sababu Lookman ni mtu ambaye kwanza ni mchezaji ambaye kwanza hajui kucheza penati. Na alishangaa vipi, kwa sababu Ademola Lookman alichukua ule mpira kwa mabavu kwenda kucheza pale, hatimaye akakosa hiyo. Kwa kocha huyu bwana Gasperini amesema kwamba hakushangaa kwamba Ademola Lookman kukosa ile penati, kwa sababu Ademola Lookman hata mazoezini yeye amekuwa anacheza, amekuwa akikosa, na kwa mujibu wa kocha wake Gasperini anasema kwamba hakuna mchezaji ambaye hajui kucheza penalti duniani. Hakuna mchezaji ambaye hajui kucheza penalti duniani kama Ademola Lookman. Basi jambo hili lilimkasirisha sana Ademola Lookman kwa sababu kwake ilikuwa ni kama fedhea. Kama unavyojua Ademola Lookman ni mchezaji mkubwa sana pale Atalanta, kwani msimu uliopita Ademola Lookman alikuwa ni mchezaji bora Afrika. Raia huyu kutoka nchini Nigeria. Basi baada ya kupishana kauli na kocha wake Gasperini Jumatano ya wiki hii kukosa penalti dhidi ya Club Brugge, leo ambapo Ademola Lookman amekuwa na siku nzuri baada ya kuingia nyavuni mara mbili dhidi ya Empoli Letago, naye sio haba amefikisha goli lake la 21 ligi kuu ya Italy. Hakika kiatu cha ufungaji bora kinamhusu msimu huu. Atalanta wanaendelea kujichimbia kwenye nafasi ya tatu ligi kuu ya Italy, huku wakijaribu kuwaombea mabaya Inter Milan na Napoli wateleze kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu. Mtazamaji, kama unavyojua huyu Ademola Lookman ni mchezaji ambaye ni hatari sana, sio kwenye ligi ya Italy, hata UEFA pia.
Ademola Lookman amekuwa anatafutwa na timu nyingi sana, hususan hasasa Inter Milan walikuwa wanamtafuta sana. Kwa hiyo huenda inaweza kawa vita vya panzi ya furaha kwa kunguru kwamba huyu Gasperini hamkubali kabisa Ademola, yani huyu Gasperini alikuwa amechukizwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kimewajengea ugomvi kwa timu zingine za pembeni, zinaweza zikaona kama hii ndio nafasi ambayo ya kumchukua star huyu kutoka nchini Nigeria, Ademola Lookman, na kuchezea kwenye timu zao. Ya, basi ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki cha michezo. Mimi naitwa Zulu. Basi nikusihi tu uendelee kuiangalia Erasmi TV, ambapo ina vipindi bomba kabisa, ina vipindi safi, ina vipindi murua kabisa. Ipo hapa kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali zile za kijamii, za kimichezo na habari zingine zote kutoka duniani kote. Basi sina mengi zaidi, na mimi na sign off. Bye bye.